Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. RaisUhuruKenyatta amekariri jukumu la vijana katika ustawi wa kijamii nchini kupitia shughuli zao.
Rais aliyewakaribisha watu 907 waliotuzwa nishani za dhahabu katika mpango wa tuzo za Rais katika ikulu ya Rais jijini Nairobi aliwapongeza kwa ustahimilivu wao na kuwa suluhu wakati wa mzozo.
Kwa mara ya kwanza mpango huo uliojumuisha maafisa 32 wa magereza na wafungwa pamoja na wafungwa.
Siku ya Ijumaa katika ikulu ya Rais jijini Nairobi, sherehe ya mwaka huu ya tuzo ya kirais ilifanyika huku watu 907 waliotuzwa nishani za dhahabu wakipokea vyeti vyao kutoka kwa RaisUhuruKenyatta. Watu hao ambao ni sehemu ya mpango unaonuia kuwapa vijana ujuzi na amali ili kuwawezesha kuleta tofauti katika jamii.
Nyeri Women Prisons.
Tuzo za mwaka huu pia zimewajumuisha maafisa wa magereza na wafungwa 32. RaisUhuruKenyatta amewapongeza vijana kutokana na shughuli zao za kujitolea katika utoaji huduma.
Our young people are learning to find opportunities within crisis, to extend empathy and understanding, to care for and to protect the vulnerable, and to learn what servant leaders do within their communities.
It has been an enlightening experience. I feel so proud of this erstwhile scheme that helps young Kenyans to understand and appreciate the ideals of hard work, determination, consciousness, teamwork, respect, discipline, selflessness, and breaking the walls of negative ethnicity and all other vices.
Ili kuimarisha shughuli za mpango huo, Rais aliongeza kiasi cha pesa zinazotengewa mpango huo kwenye bajeti kutoka shilingi milioni 5 kwa sasa hadi shilingi milioni 50 kwa mwaka.
Of our time, therefore, is to prepare the next generation of Kenyans with the skills, the attitude, the civic virtues, and the character required for their success as workers, entrepreneurs, family members, and citizens of our country.
It's only what you work for that is yours, and President's Award instills this in our children. So let this not be just a ceremony, but a nucleus towards a bigger thing which will lead to our people to think backwards.
Young people are social actors of change and progress. They form a crucial segment of a nation's development, and hence their contribution is highly needed. Our young people, therefore, should not only be treated as the leaders of tomorrow, but also as partners of today.
Mmoja wa wale waliotuzwa, Mary Wanjiku, ambaye ni mfungwa katika gereza la wanawake la Lang'ata, alimwomba Rais uhuru wake. Wanjiku alipatikana na hatia mwaka 2013 ya wizi wa mabavu na kuhukumiwa kifungo cha miaka 25 gerezani.
Weke kinywa power of mercy muone kama anaweza kufaidika. Kwamba jameni, everybody deserves a second chance. Ama ni namna gani?
Tuzo za kirais ni mpango wa kujikuza kibinafsi kwa vijana wote unaolenga kuwapa ujuzi wa kimaisha ili kujiimarisha wao, jamii zao na nchi na ulimwengu. Zilianzishwa na Prince Philip mwaka 1956 na kuzinduliwa humu nchini na hayati Rais Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1966.